Aziz Ki anza balaa Yanga. Baada ya kukosa michezo mitatu ya Yanga kutokana na adhabu, star wa timu hiyo Mbukinabe Stephane Aziz Ki jana Alhamisi alianza rasmi mazoezi huku akipewa programu maalum ya kuhakikisha na kuwa tayari kwa ajili ya mchezo wao wa kesho Jumamosi dhidi ya Mbeya City. Novemba 8 mwaka huu, Aziz Ki pamoja na nyota wa Simba Clatous Chama walikutana na rungu la kufungiwa michezo mitatu kufuatia kuvunja sheria ya mchezo wa kiungwana kwa kukwepa kusalimiana na wachezaji wengine. Kufuatia adhabu hiyo, Aziz Ki alikosa mchezo wa Yanga dhidi ya Kagera Sugar Novemba 13 mwaka huu, Singida United Novemba 17 mwaka huu na mchezo wa Dodoma Jiji uliopigwa Jumanne wiki hii. Akizungumza na Champion, ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe alisema kwamba na nukuu alichokizungumza: Aziz Ki tayari amerejea Tanzania baada ya kuwa na mapumziko mafupi ya ruhusa aliyopatiwa katika kipindi ambacho alikuwa akitumikia adhabu ya kufungiwa michezo mitatu ambayo imemalizika rasmi baada ya mchezo wetu na Dodoma Jiji. Aziz Ki anatarajiwa kuanza mazoezi siku ya jana Alhamisi na sehemu ya kwanza ya kikosi cha wachezaji ambao walikuwa na mapumziko kutokana na dharura kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi dhidi ya Mbeya City, alisema Ally Kamwe. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video, kisha like, share pamoja na kucomment. Simba yashusha striker Mghana. Uongozi wa Simba tayari umeshafanikisha mazungumzo ya nyota watatu wapya wa kimataifa kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho kuelekea dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa mwezi ujao. Hadi sasa Simba imeshafanya mazungumzo na winga kutoka Msumbiji, kiungo mkabaji raia wa Senegal na striker raia wa Ghana. Taarifa za ndani zinasema kuwa ongezeko la nyota hao linatokana na baadhi ya wachezaji waliosajiliwa kwenye dirisha kubwa kama Victor Akpan na Nelson Okwa ambao wana uraia wa Nigeria na Mohamed Ouattara raia wa Ivory Coast kushindwa kuonyesha cheche licha ya kusajiliwa kwa fedha nyingi. Chanzo chetu kutoka Simba kimeliambia Champion kwamba uongozi umelazimika kufanya usajili huo mapema kwa kuwapata nyota watatu katika nafasi ya striker, kiungo mkabaji na winga ili kuwahi michuano ya kimataifa ambapo Simba imetinga hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Na nukuu alichokizungumza, kuna uwezekano mkubwa dirisha dogo kuipata saini ya Luis Miquissone raia wa Msumbiji, ila pia kuna mchezaji kutoka Ghana na winga mpya raia wa Senegal ambao kwa pamoja wameshamalizana na uongozi, kilisema chanzo hicho. Champion lilizungumza na meneja ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali, ambapo alisema kwamba na nukuu maneno yake: suala la usajili kwa sasa ni vigumu sana kulizungumzia, maana dirisha bado halijafunguliwa. Hivyo tusubirie mara tu baada ya kufunguliwa taarifa yote ya nani anaondoka na yupi anakuja kuongeza nguvu itatoka mapema tu, alisema Ahmed Ali. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video, kisha like, share pamoja na kucomment.